Miaka 5 au 10 ya mbeleni najiona kama nitakuwa fundi mzuri sana kwa sababu ya system hii ambayo sasa hivi naisomea. Napata knowledge ambayo nafikiri kwa muda huo nitakuwa fundi mzuri na nitakuwa nimejiendeleza zaidi na zaidi. Haya mafunzo yamenisaidia kwenye vitu vingi tofauti na mwanzo nilivyokuwa nafanya kazi mtaani. Kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunafanya ambavyo vilikuwa tofauti na jinsi inavyotakiwa, lakini nilivyoenda shule, nilivyosoma, nimegundua kwamba kumbe hivi vitu vinakuwa hivi. Ukiwa mtaani, ule fundi anayekufundisha atakachokuelekeza wewe unafanya hicho hicho, lakini yani wewe hujui kwamba ni kizuri au sio sawa. Lakini nilivyoenda shule nimejua vitu vingi na inanisaidia kwamba nafanya vitu kwa kufuata system, mtiririko ambao unahitajika. Kwa kampuni yangu ya Scania, elimu ya VETA inanisaidia kwa sababu nafanya vitu ambavyo vinakuwa ni bora zaidi tofauti na watu wengine, kwa sababu kule nasoma na hapo ninapomaliza kusoma nakuja hapa nafanya practical. Kwa hiyo nakuwa vitu vingi nakuwa navifanyia kazi muda mfupi nikiwa nimetoka kusoma. Umeona? Kwa hiyo nakuwa nafanya kwa ubora zaidi. Na tofauti na watu wengine kwamba anasoma muda mrefu, kuna vitu vingine anasahau na nini, kwa hiyo vitu vinakuwa haviwezi kumsaidia katika kazi zake. Taarifa za hii system nilipata kutoka kwa mfanyakazi mmoja wa hapa Scania ambaye ndo alinipa taarifa ya kwamba bana kuna system hii ya Duo na nini na nini, akaelewesha na mimi nikaipenda tu. Baada ya kunielewesha basi nikaja nikajiunga hapa kwa kampuni. Kampuni ikanipeleka kule shule, nikapata fomu nikajaza zile basi. Zaidi sana kwa marafiki zangu ambao nilikuwa nafanya nao kazi zamani, wameona kwamba mafunzo ni mazuri hata wao, na wametamani pia kujiunga kwa sababu ya vitu ambavyo nilikuwa nawafundisha baada ya mimi kwenda shule. Yaani wameona ni sahihi zaidi kuliko vile ambavyo walikuwa wanajua.